Habari, hi. My name is Kidaha, naitwa Kidaha. I am 29 years old. Nina miaka 29. I am from Tanzania. Natoka Tanzania. I live in Tanzania. Naishi Tanzania. Karibu, welcome. Karibu katika chaneli yangu ya YouTube. Welcome to my YouTube channel. If you are new here, kindly subscribe to this amazing YouTube channel to continue learning or to continue getting in touch with us. Alright. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali subscribe kuendelea kupata masomo yetu kila siku. Today's lesson is about I think I should plus a verb. Alright. How can we construct a simple sentence in Swahili following this I think I should plus a verb? So these are daily English to Swahili phrases that have been used commonly in our daily life. All right, let us go. I think. I think in Swahili, just like nadhani or nafikiri. I think I should dance. Nafikiri or nadhani napaswa kucheza. I think I should dance. Nafikiri napaswa kucheza. I think I should eat. Nafikiri napaswa kula. Right. I think I should eat. Nafikiri napaswa kula. I think I should come. Nafikiri napaswa kuja. Right. I think I should come. Nafikiri napaswa kuja. I think I should run. Nafikiri napaswa kukimbia. I think I should run. Nafikiri napaswa kukimbia. I think I should try again. Nafikiri napaswa kujaribu tena. Nafikiri napaswa kujaribu tena. I think I should take him. Nafikiri napaswa kumchukua. Nafikiri napaswa kumchukua. I think I should drive slowly. Nafikiri napaswa kuendesha polepole. Polepole means slowly. Nafikiri napaswa kuendesha polepole. Okay. I think I should travel. Nafikiri napaswa kusafiri. Nafikiri napaswa kusafiri. I think I should drink some water. Nafikiri napaswa kunywa maji. Drink means kunywa. Maji means water. Thank you guys. Let us continue. Let us continue here. Yes. Yeah. All right. We go. Here we go. I think I should go. Nafikiri napaswa kwenda. I think I should go. Nafikiri napaswa kwenda. I think I should call him. Nafikiri napaswa kumpigia or kumuita. Nafikiri napaswa kumpigia. I think I should wear this. Nafikiri napaswa kuvaa. Kuvaa means to wear. He. Okay. He means this. I think I should tell him. Nafikiri napaswa kumwambia. Nafikiri napaswa kumwambia. I think I should swim. Nafikiri napaswa kuogelea. I think I should buy a pen. Nafikiri napaswa kununua kalamu. Kalamu means a pen. Okay. I think I should talk.
Nafikiri napaswa kuongea. Nafikiri napaswa kuongea. I think I should live here. Nafikiri napaswa kuishi hapa. To live, kuishi, just to stay somewhere. Okay, I'm talking about that. Nafikiri napaswa kuishi hapa. I think I should cook now. Nafikiri napaswa kupika sasa. I think I should give up. Nafikiri napaswa kukata tamaa. To give up. Kukata tamaa. Thank you guys for watching this video tutorial. Thank you again. Kindly don't forget to subscribe, like and comment on this video. Let us see the next videos. All right, bye bye.